Tabora, karibu Toronto.
Tanzania na serikali yetu kwa ujumla tumejipanga vizuri kwenye uwekezaji. Naposema tumejipanga vizuri kwa sababu hakuna mwekezaji ataamua kuja nchini halafu akashindwa kufanya kazi yake aliyoikusudia. Tuna ardhi ya kutosha, tuna umeme, tuna maji, tuna rasilimali madini hiyo soda ash tunayo ya kutosha, na huo mchanga wa aina guts pia nao pale Engaruka. Engaruka ni kilomita chache tu kutoka jijini Arusha na kutoka Dar es Salaam pia ni close. Sisi tunategemea nyewe mlete technology baada ya kuja kufanya study ya aina glass mnazotaka kuziunda. Hiyo ni yenu. Mtaagiza mashine kutoka popote, no problem. Mtaileta nchini. TIC, Tanzania Investment Center, itawaongoza. Wizara ya Uwekezaji itawaongoza kufanya kazi zenu. Nyie mje muone huo mchanga na eneo ambako deposit ipo, hakuna shida. Karibu Tanzania, hakuna shida. Swala la leba kwa maana ya ajira, Watanzania wanaajirika, ni hard workers. Kwa hiyo hakuna shida, utapata watu, wala msipate shida kuleta makundi kutoka huko. Wewe leta mtaalamu tu, wengine wote watapata kutoka Tanzania. Tanzania hatuna shida hiyo. Karibu mje mwekeze Tanzania. Niwahakikishie swala masoko. Sisi niwahakikishie swala masoko. Sisi tunazungukwa na nchi za Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na Mozambiki. Tanzania imekaa katikati. Kwa hiyo unaweza kwenda kokote kufanya biashara. Tuna miundombinu ya reli, tuna barabara mzuri all over the country, tuna ndege, lakini tuna maziwa makuu matatu yote na bandari. Ziwa Tanganyika lina operate Congo, Rwanda, Burundi na Zambia. Zambia tuna reli inakwenda. Ziwa Victoria linahudumia Congo, Rwanda, Uganda na Kenya. Wakati kwenyewe Kenya kuna barabara mzuri tu na tuna port, Dar es Salaam port, ambayo inapokea meli direct kutoka Russia. Kwa hiyo hakuna shida, raw material iko nyumbani Tanzania, ni mkoani Arusha kwenye wilaya moja inaitwa Monduli, close to the big airport KIA, Kilimanjaro International Airport. Kwa hiyo hakuna shida ya usafirishaji kwenda popote duniani. Uwekezaji wenu, nirudie tena, ni wa manufaa zaidi mkiuleta Tanzania, na kwa sababu raw material iko pale, hamna shida ya usafirishaji. Mtajenga kiwanda kwenye wilaya husika, kwenye eneo husika, na usafiri kutoka hapo kwenye masoko upo. Kwa hiyo nyie onyesheni nia, sisi tutapokea kwa ukubwa huo, na baadaye mtapanua masoko. Soko la kwanza ndani ya nchi kwenye population ya watu zaidi ya milioni 61, na watu wanatumia glasses, wanatumia kwa ajili ya chupa na viwanda mbalimbali vya maji. Watu wanataka kuachana na plastiki, wanataka tupate glass, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuna uhakika na biashara yenu kuwa mkiwa Tanzania mtafanikiwa, na sisi tunawashawishi kuja Tanzania. Mlete mtaji wenu, tutaulea, tutautunza na tutahakikisha mnafanikiwa. Karibu sana Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.